Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Diva the Boss. Diva the Boss bwana, kama ambavyo yeye ameahidi umma kwamba atakufa akimshabikia Diamond Platnumz.
Maisha yake yote. Yani kuanzia kipindi kile aliposema kwamba mimi sasa ni rasmi ni shabiki wa Diamond Platnumz mpaka siku anapokufa. Lakini wanawake waga waaminiki hawa. Oh, anaweza akasema hivyo alafu mwisho wa siku tena akaja akazingua tu kidogo akabadilika. Si ataelekea wapi?
Asa viapo hivi vya nani vya wewe kwa wewe tu.
Yani kwamba mimi nitakuwa shabiki
Kuna vile viapo ambavyo mtu anaapa katikati ya majority.
Mbele ya watu.
Nitakufa na wewe kwenye shida ama wewe.
Nitakufa na wewe.
Unafunga ndoa.
Mbele ya padri, mbele ya shehe. Mnaongea si mimi ndo kila kitu nitakufa na wewe. Lakini mwisho wa siku anapiga chini. Kwa maana yake waga wanawake kidogo watu huwa hatuamini amini.
Lakini hata wanaume pia.
Na wanaume na pia waaminike. Okay.
Diva the Boss bwana, baada ya kumuona Diamond akiwa anaringishia meno yake ya nini ya almasi ya Diamond.
Yep. Almasi. Yep.
Na ana saa bado ya almasi, Ana chain ya almasi, ana pete ya almasi.
Okay. Ana chain. Okay.
Diva the Boss bwana akapiga dongo kwa Harmonize.
Sikiza wanatafutana watu hawa. Kwa maana yake ameamua tena ahamie kwa Harmonize. Kwa Harmonize unamweza huyu jamaa huyu? Huyu unaibisha naye unamweza?
Diva the Boss bwana. Diva the Boss alikuwa kwa Harmonize lakini.
Ya, na alikuwa kwa Harmonize na watu wakasema kwamba Diva wale wasanii kina Chidi na Kili ni wa kwake. Na wakapeleka pale. Kwa maana yake wana mchongo wa kibiashara.
Waliingia mkataba nao tu.
Kuna kipindi cha nyuma alikuwa anamsifia Harmonize kwamba ni mpambanaji, unanishauri mambo mengi. So kumbuka kipindi kile. Huyu kwa sababu hapa ni umeshakuwa kama role model wangu, unanishauri mambo mengi, wewe ni mpambanaji, vitu kama vile. Lakini mwisho wa siku sio ndio kukosana, kila mtu akapita njia yake.
Diva the Boss bwana akaja akapost hiyo video na akaandika kwamba unaambiwa haya meno ya Diamond Platnumz yananunua Tandahimba na Mtwara nzima na vitongoji vyake vyote. Acheni utani jamani.
Tani.
Acheni utani jamani. Unaambiwa haya meno yananunua Tandahimba yote Kwa Harmonize alipozaliwa.
Kwa kina Harmonize kule. Kule Tandahimba Chitoholi huko. Yaani na vitongoji vyake. Mpaka na Mtwara yote.
Yaani Tandahimba na Mtwara yote na vitongoji.
Hatari. Kwa hiyo Harmonize amemkosea nini?
Chitoholi, Tandahimba.
Yaani vyote kule.
Sijui wapi, sijui.
Kama ni kata ya Tandahimba kijiji cha Chitoholi. Imo mle mle na Mtwara yote kiujumla. Kwani Harmonize amemkosea nini Diva?
Harmonize au
Yaani Diva ameshaamua kushabikia sasa mpaka anaanza kupitiliza.
Juma la kweli hapa akaja akacheka kweli kweli.
Anafly mwenyewe, ameshapata mtu wa kumuongezea nguvu. Unajua zamani walikuwa ni wao kama wao, alikuwa ni yeye kama yeye. Kidogo akaja kuongezeka Baba Levo, mara na Issa Azam, sasa hivi na Diva kaongezeka kama mwanamke anayemtetea Mondi. Hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, ilikuwa na ulazima gani useme Mtwara? Kwa nini usiseme hata Tanga?
Kwa kina Diva.
Anasema kwamba Diva nawe hizi zako zinaitwa shobo mnato. Maana too much, hata kama unataka upewe gari ndio umepitiliza sana. Huyu mwingine anasema kwamba Simba 5 Kaizer Chiefs, kwamba Kaizer Chiefs 1. Mungu ibariki Jumamosi jamani.
Okay. Mashabiki wa Simba.
Mwingine sasa kwamba aisee, kweli njaa ni mbaya sana, kutoka kuwa mtangazaji bora mpaka kuwa chawa Pro Max bora, inauma.
Huenda hapo pia anatafuta ajira hivyo. Nashangaa kwa sababu kama nani Baba Levo alisema kwamba Wasafi hawana kipindi cha usiku. Kwa maana yake usiku waga ni ngoma tu.
Diva hataki ajira. Yeye anataka kuwa hivyo hivyo kama alivyo. Anajua yeye anachokifaidi.
Anaweza kukubali. Kwamba mwisho wa siku mimi kuna kitu anachokipata cha fedha zaidi kuliko kuwa mtangazaji.
Kuliko kuwa
Okay, inawezekana pia. Lakini mimi naamini kabisa imewekwa mkataba mezani, ndipo utakuwa unakuja utakuwa na kipindi Wasafi. Unajua usiku kidogo fresh. Mchana unafanya mambo yako yote nini, afu usiku unaingia kwenye kipindi kama kawaida. Kwa maana yake anaweza akafanya.
Kwa hiyo sio kashangaa, tusibishi sana. Shangaa hata mwezi wa ngapi Diva ni mtangazaji wa Wasafi. Maana siku hizi sio kwa kumsifia bosi huku.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema aisee, kweli njaa ni mbaya mno. Nimerudia comment kwa sababu kwamba dada, kuna watu mtaani wana pesa na hata hawajawahi kujitangaza. Mtu namba moja kwamba mtu namba moja ana biashara zaidi ya 20, kila siku anaingiza fedha zaidi ya milioni 100 na tunao huko mtaani tunawaona tu.
Lakini hawajitangazi. Mtu ana biashara?
Kuna mtu anaingiza zaidi hata milioni 200 kwa hapa Babongo.
Ya, wapo.
Yaani na hana jina. Achana kwamba labda Bakhresa hana jina.
Hana jina na anaingiza kipunga kirefu sana. Kwa wale mpaka unakuta wakianza kusema utajiri, anasema sasa huyu anaongea mimi wakati mbona hela mimi hela ninazoziingiza ni nyingi sana. Alafu nasikia eti yeye biashara yake anapata kwa siku milioni 20. Mbona mimi napiga milioni 100 asisemi? Kwa hiyo wapo watu ambao ni wapo chini. Unajua kule mikoani ndani ndani huko unakuta watu wana pesa nyingi sana, yani mtu ana hela, yani unasema da, huyu mzee ni hatari sana. Ukuta hata Katulia, yani watu hawamjui, yani yuko chini.
katulia.
Biashara kama 50 hivi, akija siku jioni ameletea mahesabu, akipiga hesabu pale, okay, leo tumeipata hiki, mimi nimepata hiki na hiki, kwa kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo kazi yake ni kuangalia tu ile imeingia kwenye simu tu, anajua system kwenye simu, anaangalia okay, pesa zimeingia zote. Safi sana vijana, kesho kazini. Mzee yupo tu pale, ni kuangalia tu, yani tamthilia tu, yani ya kutoa anacheza na watoto wake. Mwende shule bana, ni tuition. Yuko pale nyumbani anatoa tu hesabu. Wapo wazee wa hivyo. Oh, wanacheza watu, wanacheza.
Na kumbe ni wazee sio vijana.
Na vijana wapo. Useme vijana wana show off nyingi sana, lazima angekuwa anaonyesha.
Angekuwa ndio ameshajulikana.
Hata anagonga mtu anasema kulipa mimi.
Kaa barabarani hapa.
Vijana waga wanajifanyaga majeuri sana.
Unaita ujinga. Huyu hapa mwingine anasema kwamba hujakosea mai wangu. Anasema kwamba huu ndio upumbavu wenyewe sasa. Sasa kwamba acha shobo wewe. Sasa kwamba da ayo meno. Sasa kwamba jamani njani mbaya. Sasa kwamba dada mnafiki wewe. Sasa kwamba 69 zaidi. Anasema kwamba 69 zaidi. Mamu yale meno yake ni balaa. Ana maana gani hapa?
69 Zaidi.
zaidi. Mama yale meno yake ni balaa. Sijui ana maana gani?
Meno ya 69 ndio hatari.
Au meno ya 69.
Yana bei sana labda nini.
Mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hata mimi ninayo hayo meno, mbona sijitangazi? Mwingine sasa kwamba huo ni ushamba tu, kwa sababu kwamba unatafuta bwana kwa nguvu.
Anamtafuta Mondi kwa spidi.
Mwingine sasa kwamba sura yako nzito kama wewe lako, acha kumchokonoa Harmonize mzee wewe. Mwingine anasema kwamba kwani Forbes wenyewe wanasemaje kuhusu hayo meno jamani? Sasa kwamba Kigagula katika ubora wako.
Yeah.
Anasema kwamba kwani uweze kununua vijiji vya kijijini kwenu Tanga?
Kwa nini utaje Chitoholi, Tandahimba?
Utaje Chitoholi, Tandahimba.
Kwa nini utaje huko Tanga, huko vijijini ndani ndani huko Muheza?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.